Ligi inarejea na sisi kama Young Africans tunarejea kwenye ligi kwa kishindo, tukiendeleza juhudi zetu za kuusaka ubingwa wa msimu huu. Kuna mengi yanaendelea ndani ya klabu ya Yanga, tuna mipango mingi kuelekea katika hizi wiki. Ujue mechi zimegawanyika katika Jumatano hii, Jumatano nyingine, alafu Jumatano nyingine tena. Kwa hiyo nini kitakuwa kinafanyika hapa? Tuna changamoto tunaendelea nazo, kupambana nazo kuelekea kwenye kumalizia msimu, lakini pia tuna shindano la kupiga kura la nani zaidi linaendelea. Kwa haya yote yapo katika pakiti moja ambayo tunakwenda kuizungumza kwa siku hii ya leo. Msemaji Haji Manara ana mengi ya kufafanua juu ya hizi safari za wiki, maana kuna wiki hii tukishinda tunatangaza ubingwa, kuna wiki inayofuata kuna watu watatupigia makofi, kuna wiki inayofuata inaweza ikawa ni wiki ya kuinua makwapa kulingana na jinsi inavyopangwa. Kwa hiyo sisi ili banchi la wiki wiki hili tunakwenda nalo vizuri sana. Kwa hiyo karibu Bwana Haji uweze kuzungumza na wanahabari, lakini pia na watazamaji wa Azam TV ambao wanatufuatilia hapa, wapenzi wa mpira, wapenzi wa Young Africans, na ninajua hata wasioipenda Young Africans wapo wanaangalia tunasema nini, kwa sababu hata kama haikuhusu Yanga lazima tu uifuatilie. Karibu.
Asante. Habari za mchana, rafiki zangu, wanahabari wenzangu na Watanzania wanaotusikiliza kupitia Azam TV na vyombo ambavyo mnapeleka mubashara press hii ya leo tarehe 13 Juni 2022. Mwenzangu ametangulia kuwapa introduction ya nini ambacho tunakusudia kukizungumza leo, kuwaarifu umma, lakini na kuongea na wanayanga juu ya klabu yao na mwenendo mzima wa ligi kuu ambayo ndio msingi mkuu wa kuitana nanyi hapa mchana wa leo. Tumebakiza michezo minne ya ligi kuu ya Tanzania. Katika michezo 26 tuliyocheza tumeweza kukusanya alama 66 tukishinda michezo 20 na kutoka sare michezo 6. Kwenye mzunguko wa kwanza tulishinda michezo 12 na kutoka sare michezo 3. Kwenye mzunguko wa pili tushatoka sare michezo 3. Tunadaiwa ushindi wa michezo 4 ili tulevel points tulizozikusanya kwenye first round zifanane na tulizozikusanya kwenye second round. Lakini pamoja na hayo, nafasi yetu ya kushinda ubingwa ni kubwa sana, ni kama 99% hivi. Bado hatujashinda ubingwa, lakini nafasi ama chances za sisi kuwa champion ni kubwa sana. Kwa mujibu wa msimamo wa ligi, Young Africans tunahitaji alama 3 tu kuweza kutawazwa kuwa mabingwa wa msimu huu, lakini kuwa mabingwa mara 28 wa taifa hili adhim la Tanzania. Ukiangalia pia tuko katika fainali ya Azam Federation Cup ambayo itapigwa jijini Arusha tarehe 2 Julai. Hesabu zetu zimekwenda vile ambavyo tuliweka malengo kabla ya msimu huu kuanza.
Young Africans, huu ndio msimu wake bora zaidi katika kipindi labda cha miaka isiyopungua 10 nyuma, hususan kwenye michuano ya ndani. Nilikuwa nawaambia hapa wenzangu, Yanga imecheza mechi ya kwanza mwishoni mwa mwezi August, mechi ya kwanza msimu huu dhidi ya Zanaco kwenye kilele cha wiki ya mwananchi, tukapoteza kwa goli 2-1. Mwanzoni mwa Septemba nadhani 5 na 12 tukapoteza mechi mbili za mzunguko wa awali wa Champions League dhidi ya Rivers United. Kutokea hapo Yanga haijapoteza mchezo wowote ndani ya dakika 90 mpaka hivi sasa. Hii si kitu cha kawaida, sio kitu cha kawaida hata kidogo. Mnacheza miezi 9 na ziada yake bila kupoteza mechi kwa 90 minutes, sio kitu cha kawaida. Wengine watasema mlifungwa na Azam kwenye Kombe la Mapinduzi. Kwenye tamaduni na kanuni za kifootball ile mechi inahesabika ni sare. Penalty shooter huwa zinahesabika tu kwamba mtu fulani amepoteza, ame lose game au ameondoka kwenye competition, lakini haihesabiki kama, na wewe wote mnafahamu. Hatujapoteza mechi katika dakika 90 toka mechi ya mwisho tuliofungwa Nigeria, nadhani ilikuwa kama sikosei kwenye Septemba 11, 12. Kutoka hapo tukacheza mechi ya Ngao ya Jamii na Simba tukapasua. Hatukumwacha mtu. Ukipata sana sare ndio umepapatua kweli kweli, umepambana, basi utapata sare. Manake huu ni msimu bora sana kwetu. Tunawapongeza wachezaji, benchi la ufundi, lakini lazima tumshukuru na Mwenyezi Mungu kwa sababu haya hayaji bila matakwa yake Mungu. Unaweza ukawa na kikosi bora, wakacheza vizuri, ukawa na uongozi bora, lakini mpira wakati mwingine matokeo yake ubora unachukua 90%, kuna zile 10 zile ni za bahati. Pia mwaka huu bahati ilikuwa upande wetu, ambao lazima hii sasa ni kumshukuru direct Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Jumatano ya tarehe 15 ni siku yetu wananchi, ni siku ya mwanayanga, ni siku maalum, ni siku ambayo tunakwenda kutengeneza historia iwapo kama tutapata matokeo. Kushinda ubingwa mara 28 sio kitu rahisi rahisi. So far sisi ndio bingwa wa muda wote wa Tanzania. Mimi sipendi sana kutumia neno la bingwa wa kihistoria, napenda kutumia champion of all time, bingwa wa muda wote. Lina heshima hili jina, yaani jina lenye heshima, bingwa wa muda wote, kama vile Manchester United alivyokuwa bingwa wa muda wote wa Uingereza, au Real Madrid bingwa wa muda wote wa Europe, au Ahli bingwa wa muda wote wa Afrika. Basi Tanzania bingwa wa muda wote ni Young Africans Sports Club, na tuna mataji 27. Mungu akitujalia tunakwenda kupata taji la 28 msimu huu, na tutafurahi sana tukilipata Jumatano. Dhamira na nia na uwezo huo tunao, na tunajua ushindi wa Jumatano utaamsha nchi na utafanya nchi ikae katika uchangamfu wake. Najua hata wanasiasa na wafanyabiashara wanatamani tumalize shughuli Jumatano ili nchi irudi katika mstari wake wa furaha. Hii nchi ni ya bashasha. Wachezaji wa Yanga hawapaswi kutucheleweshea ubingwa.
Wananchi wamesubiri kwa muda mrefu kikombe chao. Hiki ni kikombe chao mahsusi, ni kikombe chao cha kudumu. Hawapaswi tena kukaa kusema ah, unajua tukiwakosa hawa watakuja polisi. Awali kulu, Wazaramo wanakuwa na msemo wao, awali kulu, kwanza vuta weka ndani, alafu anayekuja baadaye itakuwa thumma kana thumma mala. Sawa. Kwa ni waombe wachezaji, benchi la ufundi, wananchi wanasubiri kikombe chao walichokingojea toka msimu wa 2018 walipopoteza. Washabiki wetu, hii mechi kwa mujibu wa bodi ya ligi imepangwa saa 2:30 usiku ndo kick off itaanza, yani mechi itaanza saa 2:30. Kiingilio chao wamepanga ni shilingi 5,000 na 10,000 na nadhani 20,000. Ni mechi maalum sana. Wachezaji wetu kiasilia hupenda kuona sana support ya watu ili watimize malengo yao. Sisi tunaokaa kwenye TV sawa, lakini wangetamani kuona pale capacity ya fans inakuwa kubwa sana. Nawaomba na kuwasihi sana tuanze kununua tiketi zetu ili twende tukapate furaha Jumatano. Mechi iko nyumbani. Najua Coast ni timu nzuri sana na mara nyingi hutupa tabu, na tunawaheshimu kwa historia yao, kwa sababu kando ya sisi Young Africans, alafu wale wanaofuatia labda timu nyingine ni Giant, pamoja na kwamba haina vikombe vingi, lakini ni Coastal Union ya Tanga, mabingwa wa Tanzania msimu wa 1988. Kwa hiyo lazima tuwe na respect kwao. Kishawahi kuwa bingwa, kishawahi kuwakilisha nchi, keshafika mpaka final ya Eastern Central African Club Champions 1989.
Na timu kubwa ambayo ina heshima katika mpira, lakini kwa sababu sisi tuna dhamira mahsusi msimu huu, heshima ile itabaki kwao, lakini tutaingia kutaka kupata alama tatu. Kwa hiyo waje wajue kwamba hii ni mechi maalum kwa bingwa, kwa timu kubwa zaidi yao, na inachezwa Dar es Salaam, uwanja ambao unaturuhusu kocha kucheza pattern yake. Wakati mwingine kwenda kucheza katika viwanja vingine kocha inamnyima fursa, lakini ukija hapa kwa Mkapa, hapa ni full, watu wanakupasua kweli. Ana wajiandae kiakili. Lakini nimalizie, alidokeza hapa mwenzangu kuhusu zoezi linaloendelea hivi sasa la nani zaidi. Wenzetu wanaongoza kwa mbali, na inawezekana, unajua kupanga ni kuchagua. Sisi kusema kweli, pamoja na kwamba ni partners wetu, lakini yako mambo ambayo tuliyapanga zaidi na nilishasema huko nyuma, si vizuri kurejea. Lakini jana watu wakanambia, Haji, wewe ushazoea kushinda, umezaliwa ili ushinde, hupaswi kushindwa, una sababu zote za kushinda. Yanga haipaswi kushindwa, ina sababu zote za kushinda. Vipi mshindi? Maana jana nimeona kuna watu wamepost na kuna watu kama kawaida wameandika, unajua Haji ameshindwa na msemaji wa yaani kitu nchi hii wakati mwingine na vitu vya ajabu. Wakati tulipokuwa tunatangaza bilioni 1 kwa milioni 60 haikuonekana kama Haji ameshindwa, ila milioni 100 kwa milioni 48 Haji kashindwa. Tanzania wapi hao? Lakini tumesema ndio udogo, unajua ukiwa mdogo lazima ujitutumue. Sisi wakubwa sana. Kwa hiyo niwaombe kwa spirit ya kushinda, hebu twendeni sasa tukasimame na timu ya ushindi. Natarajia kuona wanayanga wote baina ya leo na kesho, na hii ningetoa maelezo fulani hivi, magrupu ya WhatsApp, wanayanga waliopo mtaani, wanayanga waliopo maofisini, wanayanga wanaonisikiliza, nawaambia kitu kimoja tu, Yanga sio timu ya kushindwa. Mmeona wiki hii mimi sijafanya promotion yoyote. Sijafanya, nilifanya makusudi. Mimi napenda kukutanguliza. Yaani mimi nafanya makusudi, wala msione mjinga, mkuona chochote nimeandika kuhusu nani zaidi. Huwa nafanya makusudi. Mimi napenda nikutangulize. Sasa wiki hii tunakuja kamili na tutakwenda kuchukua nafasi yetu ya kushinda. Kama tuliweza kuwashinda uwanjani, kama tuliweza kuwashinda kwa mapato ya milangoni, kama tuliweza kuwashinda katika vikombe, shekhe, hauhitaji manati kuhangaika na bata lako, ni kufungua milango, bata linakuja ba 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 ba. Sawa wana Yanga, sitaki kusikia hii habari kabisa, kama nashindwaje? Shekhe, tuje na mkakati maalum. Watu wa social media kina Amani, mtuletee mkakati maalum wakati tunakwenda kutangaza ubingwa, kabla ya kukabidhiwa kikombe chetu, tuwe tunaongoza tena by far. Nimepewa taarifa, sina uhakika nazo hizi, Allahu a'lam, kwamba wenzetu kuna mkubwa wao kachukua fumbata la hela kalifanya buu, kasema tuone tushinde. Sina uhakika, nimehadithiwa nao kina Bumbuli kwamba wamechukua fumbata fulani wakalifanya buu. Au katika zile 60 nasikia wanaambia Bumbuli, katika zile 60 ndo baba. Sasa sisi hatufanyi kazi hizo, sisi tutawachia washabiki wetu wajifumbate fumbate na bukubuku.
Huwezi kuchukua hela huku ukachukua hapa ukaingiza hapa ukachukua hapa, nimeshinda, nimeshinda. Shinda nini wewe? Umechukua hela umefumbata pale, umeshindia wapi? Wacha kelele hizi. Sasa ndugu zangu, sisi tusifanye hivyo, sisi tufanye promotion na wale ni partners wetu, na kwa kufanya hivyo simaanishi kwamba tutaua mradi wetu wa mashabiki. Hata jana nilikuwa naongea na Kahemele, naomba tutakuja na mpango wa kupushi, lakini bila kuacha mradi mama. Hii ndio priority ya Yanga. Mradi huu wa Nani Zaidi is fine. Azam Media kama partners wetu, wabia wetu, watu ambao tuna mahusiano mazuri, lazima tuende nao, lakini hatutaacha. Na kama nilivyowaambia, siku chache zijazo tutalaunch mradi wetu wa mashabiki. Hii ndio itakuwa priority. Niliweka siku ya statistics hapa namna tunavyoweza kucollect pesa. Tutakwenda na mradi wa Nani Zaidi, lakini hatutaacha mradi mama wa Yanga. Hatutaacha hata kidogo. Hatutaacha. Hii kitu kitakuja kutupa faida kubwa baadaye, bila kudharau huu mradi ambao kwa kusema kweli nao una sehemu kubwa unaweza ukatuchangia katika shughuli fulani fulani za uendeshaji wa club ambazo sisi hatufikirii katika zile shughuli za baadaye kuchukua mifuko ya simenti. Tutakwenda nao na tutapanga matumizi ya ndani. Kwani waombe wana Yanga, tutakwenda kushiriki katika Nani Zaidi, tutakwenda kusupport, tutakwenda kufanya promotion bila kuacha project mama ya fan engagement ambayo tutailaunch katika siku chache zijazo. Nimalizie sasa, washakuja?
Ngoja tuwape surprise kidogo,
Wako wapi?
tuwape exclusive kidogo tukiwa live kwenye mkutano.
Hebu naomba kiti hapo. Au. Sasa ndugu zangu, leo tunakuja na Farid. Farid Musa ni national team player, ni mchezaji wa Yanga ambaye mkataba wake ulikuwa unakaribia kufikia ukingoni. Huwa tunakuwa na utamaduni wa kutangaza wachezaji nao mikataba wapya kwa kila design. Sasa leo tumeona tutumie fursa hii ya press conference kuwatangazia kwamba tumeongeza mkataba na mchezaji wetu wa kimataifa Farid Musa kwa miaka miwili mingine. Kwa tutaendelea kuwa na Farid Musa kwa 2 years, and Farid Musa always is green and yellow, na baadaye tutampa nafasi ya kuzungumza nyinyi kuhusu kuongeza kwake mkataba. Lakini pia Oscar kwa pia leo tunapenda kutangaza jambo kubwa. Oscar ameungana na mchezaji wetu Faridi kwamba ndiye atakayesimamia shughuli zake zote kama mchezaji, ni kama manager wake. Hii lazima tumpongeze Oscar. Oscar ni ana experience na mpira, ana exposure. Unajua unaweza kuwa na experience alafu una exposure. Passport yake imegongwa gongwa visa. Unajua huwezi kuwa manager baadaye passport yako inaishia Nyakimbugu au Chanchalimbo, huwezi. Unawezaje kumconnect huyo mchezaji na dunia ya kimataifa? Kwa hiyo passport yake angalau inakwenda kwenda kidogo Marekani, mara kwenda Ulaya. Kwa hiyo tunategemea umeneja wake atamsaidia mchezaji wetu kumconnect na dunia ya kimataifa. Huyu ameshacheza Spain. Bado pamoja na kwamba anaendelea kucheza Yanga, mchezaji ambaye kishagusa maisha ya Ulaya, akili yake inakuwa iko Europe, akili yake inakuwa nje. Kwa hiyo kumpata manager mpya Oscar, maana yake atamconnect na dunia. Atamconnect na dunia. Anajua Kiingereza vizuri. Na nyinyi wachezaji bana, hii mambo ya kuchukua manager Kiingereza chenyewe anababaisha, dunia haiwezi kwenda. Dunia haiwezi kwenda shekhe. Unakuwaje manager mchezaji kutengeneza sentensi mbili za Kiingereza huwezi? Kawe manager wacheza karata. Au wacheza bao au degerua. Kwa hiyo bana Oscar kwa wapi? Muite bana.
Nataka naye baada ya hapo tumpe mchezaji aseme kidogo, na baada ya kusema basi tuwashukuru waandishi kama kutakuwa na maswali
Kama anachelewa basi.
au aanze kusema kwanza. Basi njoo useme Farid Musa. Huyu ndo mwanamume aliotoa assist bora zaidi ya msimu kwenye mechi ya Ngao ya Jamii. Alifenti kama akaseti kwa Mayele. Karibu ongee.
Karibu Faridi.
Kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ni siku nzuri kwangu na kwa familia yangu. Ninayo furaha kuwatambulisha Watanzania wote na wananchi wote, mashabiki wa Yanga, kuwa ninayo furaha kuendelea na klabu yangu pendwa ya Yanga kwa miaka miwili mingine. Asanteni.
Asante. Faridi ni mtu ambaye katika kipindi cha miaka 5 ya klabu ya Yanga amekuja kuchukua nafasi ya mchezaji mmoja alikuwa anaitwa Mbuyu Twite, ambaye aliweza kucheza namba 2, namba 3, namba 4, namba 5, akacheza namba 6 na namba 8. Kwa kipindi chote alichoondoka Mbuyu Twite hakukuwa na mchezaji kiraka ambaye anatumika kwenye kikosi zaidi ya Faridi Musa. Nimeshuhudia akicheza beki, nimeshuhudia akicheza winga, nimeshuhudia akicheza kiungo, nimeshuhudia akicheza namba 10, na mwalimu alishatuambia mapema kwamba Faridi atamtumia anavyotaka, na yeye ameprove kwamba anaweza kucheza maeneo hayo yote. Simama kidogo watu waone nyuma, hawajaona bana. Umebadilisha. Okay. Basi nashukuru
Asanteni sana.
Basi asante, kwa tunamsubiri huyo meneja, labda sijui meneja nini naye, sijui mtu wa maji kidogo, inawezekana labda kenda kukandamiza saa hizi.
meneja.
You never know.
Sawa, kama kuna swali wakati tunasubiri meneja.
Ngoja nimalizie la mwisho. Nimeona mitandaoni na nimeona mahali dunia imeanza kugeuka kuzungumzia usajili. Nataka nifute mwaka huu neno tetesi. Yanga itasajili wachezaji wasiopungua 4 na wasiozidi, kama wakizidi 5 wa kimataifa. Period. Msiingizwe mchaka ili baadaye useme Yanga walishindwa katika usajili fulani. Never. Na nawapa intro ili mjue. Yaani ili msipate tabu, manake kuna watu sasa hivi baada ya juzi kuwa box wataona kuonyesha kama vile kuna mahali tulishindana. Mmoja ya mchezaji tutakayemsajili alicheza ligi ya South Africa, mwingine alicheza ligi ya Afrika Magharibi, Ivory Coast, mwingine aliwahi kucheza ligi ya Afrika Mashariki, sijui nchi gani, lakini na mwingine aliwahi kucheza ligi ya ya ile nchi gani inaitwa Angola.
Angola.
Sawa. Sawa. Mmoja alicheza ligi moja ya Afrika Mashariki, sikumbuki nchi gani, mwingine alicheza ligi ya South Africa, mwingine alicheza ligi ya Angola, mwingine alicheza ligi ya Ivory Coast. Kama tutaongeza sana mmoja, lakini so far huo ndio usajili wetu. Msije mimi mambo ya tetesi sitaki mwaka huu. Hamna tetesi hapa. Msidanganyane na tetesi. Hakuna. Kwa hiyo mkiandika ujue mnaongopea wasomaji wenu. Mkitangaza mna, sababu nimewapa kabisa hint. Hint nimewapa hizi. Kwa hiyo na nyinyi wasikilizaji, watazamaji, msije mkaongopewa. Hatuna ziada zaidi ya hilo. Hapo sitokee mchezaji sema huyo naye Yanga walimtaka. Hatutaki mchezaji yoyote, sie kikosi chetu kimejitosheleza, tunaenda kuziba magap baada ya kukubaliana na Profesa Nabil na kutuambia mimi nataka eneo hili, hili, hili na hili. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kama kuna maswali.
Kama kuna swali karibuni. Maswali? Ehe, karibu kaka.
Dokeza kidogo kwa nje. Umesema hutaki tetesi. Kwa ndani vipi?
Shekhe, sie mpaka sasa hivi hatuna usajili wote wa ndani. Nikwambie ni kwa uchache, wallahi alazim. Yanga haisajili kwa sababu ya pressure ya watu. Yaani hatuwezi kusajili. Sisi tunaleta wachezaji hawa kwa dhamira ya kutetea mataji yetu, lakini na kufanya vizuri kwenye Club Champions Africa. Hatusajili kwa sababu ya pressure ya mtu.
Na kochi wetu ameshiriki na ametoa mawazo yake juu ya wachezaji hawa. Nimeisema hivi maksudi nikitengeneza hiyo standard ambayo clubs zinatakiwa zifanye. Hatuwezi kuacha tu dunia ya tetesi. Okay, hata huko Ulaya kuna tetesi, lakini level ya Yanga haiwezi kuishi kwa sababu Ulaya wanaishi kwa tetesi na sisi tufanye hivyo hivyo. Sisi tumeweka clear, hatujataja majina ya wachezaji kwa sababu mnafahamu baadhi ya wachezaji bado ni mikataba na club zao, baadhi ya ligi bado zinaendelea, huwezi ku expose sasa hivi. Lakini huo ndio msimamo wa Yanga. Hawa wachezaji wa ndani so far kocha atasema bana, mimi kwa sasa, hebu nikuulize swali. Utakuta mfano unamwacha mchezaji wa ndani, labda kama nikupe mfano mchezaji labda kama Faridi hivi, unamwacha mchezaji kama Faridi, alafu uenda kuchukua mchezaji timu nyingine, Tukuyu Stars, Gwambina, naye local player. Unaacha mchezaji wako ambaye amesha prove kwa sababu tu unamuona kuna mchezaji kapiga piga sana chenga huko huko afunga Yanga huko afunga Simba. Hatuwezi kuendesha mpira hivyo. Ni bora huyu ambaye tayari ameshazoea timu, anajua mazingira ya klabu, kuliko kwenda kuchukua mchezaji saizi balimi mpya kwa sababu tu anajua kupiga chenga, aliyofunga Yanga au aliyofunga Simba. Hatusajili kwa pressure. Kuna mchezaji mmoja mzuri sana, mzuri sana, alikuwa anacheza timu moja hivi kubwa hapa Tanzania, kaachwa huyo, kenda kusajiliwa midfield ambaye baada ya miezi mitano amemrudisha timu aliyotoka. Mimi mchezaji yule niuma sana, best midfielder, ana experience, kisha kaa almost 10 years pale, lakini kwa sababu ya ushabiki tu, na wakati mwingine sio ushabiki, wakati mwingine ni mazingira ya kutengeneza mirija fulani ya kupapapa. Unajua huu mpira huu nyie mkikua mtakuja kujua kuna siasa nyingi humu. Kuna wakati yanatengenezwa mazingira ya kuachwa mchezaji fulani ili wapigaji walete mchezaji wao wa kula 10%. Mimi najua, nimeishi katika football miaka mingi. Yaani unaweza kusema bwana, tukaanzisha zengo mimi na usi mwenzangu hapa tumwache Mwamnyeto. Kumbe tayari tuna mchezaji wetu kutoka Kenya huko, shamba bao tutakusajili kwa dola 140,000 yetu. Watu wanafanya sana hizo. Yanga hii sio hivyo. Yanga hii ni Yanga yenye kufikiria maslahi makubwa ya Young Africans.
Swali lingine?
Lakini Haji hapo hapo. Hapo najazia pale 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 pale.
Bro, ngoja, no, subiri. Mimi si ndo naongoza.
Sawa, kidogo najazia hapo.
Swali lako ni ngoja tuje huku. Karibu.
Utajazia.
Mmezungumzia wiki tatu ambazo mnatangaza alafu mnaenda kuchukua ubingwa. Kama klabu ya Yanga, plani zenu ni kuchukua kombe wapi? Mkoa wa Dar es Salaam ama nje, ili mashabiki waweze kupata fursa ya kuliona kombe jipya?
Tumefanya mawasiliano na wenzetu, lakini na tunasubiria barua official. Ila niwaambie kwa mazingira ambayo tunawasiliana na wenzetu, na hii ni maamuzi ya bodi ya ligi na sponsor, mazingira ambayo tumeyaona na tunataka nchi isimame na dunia ijue. Kwa hiyo tunafikiria kama tukikubaliana na wenzetu, of course mazungumzo ya awali kama tumekubaliana, tunasubiri barua, tukachukulie kombe hili Mbeya, tuje na mpunga tarehe 25, alafu tukirudi hapa tarehe 26 Tanzania na Afrika ijue kuna bingwa katua Dar es Salaam. Hiyo ndio dhamira yetu. Kwa hiyo itakapokuwa official tutatangaza.
Swali
Oho, unaninukuu sivyo hapa hapa kabla sijaondoka. Unaninukuu sivyo ndivyo. Hebu weka nilichokisema au liseti vizuri swali lako.
Wewe uliza swali.
Tuamini miongoni mwa wachezaji ambao mtasajiliwa Yanga ni yule ambao ulimposti kwenye ukurasa wako Instagram.
Mimi kila siku na posti wachezaji. Kila siku, eh? Wa Afrika Magharibi huko.
Azizi.
Sasa sisi nimekwambia bwana, mimi nawapa hint tena niwakutajie kabisa.
Sasa
Maana baadaye mtaniambia atavaa namba ngapi? Akifika atakaa hoteli gani? Shekhe. Sasa ndio mwandishi. Kazi yako hiyo, mimi kazi yangu nyingine.
swali lingine la mwisho alafu tutampa nafasi kujazia.
Haji, mimi naenda nje kidogo, lakini ni kwa faida
Nje ya hiki tulichozungumza hapa.
inamhusu Haji.
Haji kama Haji.
Haji kama Haji. Leo ni siku ya albinism duniani na katika akaunti yako Instagram kuna kitu cha muhimu sana ambapo umekieleza kwa faida ya watu wa namna hiyo, na kwa maana ya kwamba Kuzungumza jambo litakuwa lina faida kwao.
Haya, uliza.
Pengine labda ungeweza kuliweka hapa wazi tukalipata na sisi watu wa TV kwa ajili ya kulitumia, ikiwa siku ya leo ni ya muhimu sana.
Ngoja tumalize swala la bwana wa kujazia.
Okay, nitaka kujazia kidogo kwa sababu umezungumza.
Hii kujazia unaisisitiza.
Sawa, sawa, hapo hapo kujazia.
Aha.
Haji, wakati uko upande mwingine, ulisaidia sana kwenye mitandao ya kijamii hasa kipindi hiki cha tetesi za usajili. Ukitupia taarifa watu wakuwa wengi wanaingia huko. Unapofunga mianya ya kutoa taarifa za usajili, maana yake ni kwamba akaunti za Yanga unazipa kipaumbele gani ili ziweze kuwa na watu wengi kufuatilia?
Kwanza kabla hajajibu Haji, Haji hajafunga mianya. Mara nyingi tunalalamikiwa idara za habari kuhusiana na taarifa ambazo zinakuwa nyingi nyingi, na mara nyingi sana utakuta gazeti linatusajilisha mchezaji, linatuvunjisha mkataba. Hiyo yani hiyo gazeti moja tu, yani wanatupa deal done, kesho huyo mchezaji upande mwingine, yani wenyewe wajikanusha. Alichokisema Haji hapa ni kusaidia kutoa hints za wapi tutakwenda kwenye usajili wetu. Amesema hazuii kuandika hizo tetesi mnazotaka kuandika, lakini mjihadhari, msije mkawa mnawapa matango pori wasomaji wenu, na hiyo itaondoa credibility ya nyinyi media. Yaani hapa anachotaka kukifanya Haji ni kusisitiza muende credible, kwa sababu leo kuandika story hii, kesho hiyo story mnaigeuza ya mchezaji huyo mnaigeuza, maana yake ni kwamba mnaondoa credibility ya vyombo vya habari. Amejaribu kutoa hints, hajazuia wala hajafunga mianya ya watu kuzungumza. Kwa upande wa social media za klabu, Haji ana akaunti yake ambayo anaweza kuposti anachotaka yeye. Upande wa social media za klabu tutaendelea kuposti vile vile ambavyo tunaviamini kwamba ni misimamo ya klabu ya Yanga. Baada ya hapo Haji anaweza akafanya utani wake anaotaka kwenye akaunti zake, mimi naweza nikafanya utani wangu naotaka kwenye akaunti zangu, lakini akaunti za klabu zitasimama na msimamo ule ambao tunaamini kama taasisi. Lakini kwa kuwa umemuuliza Haji, basi anaweza akajazia.
Umejibu proper kabisa na tuahidi. Mimi nimeona niweke niongezee. Natamani kuona katika kipindi cha mwaka mmoja unaokuja ambapo sisi tutakuwa tunaitwa, mtakuwa mnatuita mabingwa watetezi wa Tanzania, tuiongezee nguvu zaidi. Of course account za Instagram za club katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita namba imeongezeka sana, na ubora wa taarifa, ubora kwa maana quality ya picha na kila kitu. Kama watakwenda wataalamu wakafanya research yao, Yanga's number one kwenye social media, hususan Instagram. Nenda kwenye picha zetu, ubora kwanza, kamera zetu gharama yake siku moja niliwahi kuzisema ni kitu kingine. Unazungumzia gharama ya kumsajili mchezaji mkubwa wa Afrika, ndio kamera nyinyi mnajua bei zake hapa. Ziangalieni kamera za Yanga, sio kitu cha mchezo mabibi na mabwana, ziangalieni, sisemi kwa uongo. Sasa hiyo maana yake tulitafuta ubora wa picha, lakini na information caption zetu tutakwenda zaidi. Msimu ujao tutakuwa bora zaidi, na waahidi tutakuwa bora maradufu. Lakini kuhusu swala ndugu yangu, mimi nadhani nisije nikaua story hii ya Yanga. Yanga kwanza, alafu mambo ya Haji yatafuata. Lakini kwa sababu ni jambo maalum, niwaambie ni heshima kwa jamii ya watu wenye ualbino kuona kwamba wako watu ambao wanafanya kazi nzuri na wanafanya kazi bila kujali hali zao. Mimi rafiki yangu mmoja anaitwa Dr. Abdallah Posi. Yeye ni albino. Ni balozi. Yuko Berlin, German, balozi wa Tanzania pale German. Mwanasheria mbobezi sana huyu jamaa. Lakini kaka yake nadhani au mdogo wake kama sikosei alikuwa wakili mkuu wa serikali. Nani mwenye albinism? Ni msomi naye mbobezi wa sheria, PhD holder. Wako wanasiasa wengi, wako madaktari wengi, wako mainjinia wengi. Siku moja nilikuwa napita pale Morocco, kituo cha Morocco stand, nikamkuta mtu mmoja mwenye albinism, nikamwambia driver park gari, nikamwambia kashuka nitie yule bwana.
Nikamwambia hebu ingia kwenye gari. Wewe kwa nini unaomba? Ah, mimi sina kazi. Wewe una ujuzi gani? Akaambia nina ujuzi 1 2 3. Nikamwambia nikikusaidia ili utafanikisha malengo yako? Akanambia yes. Ah, nikamwambia sawa. Nikamwambia dereva basi chukua namba yake uwasiliane naye. Yule bwana hana namba ya simu. Nikamwambia basi dereva kesho muelekeze wapi aje. Baada ya siku mbili yule mtu tumemsaidia, haikunipendeza sana. Dereva wangu akaniambia karudi tena bwana anaomba. Nikaona bana, wakati mwingine unafanya kile unachoweza, baadaye unamwachia Mwenyezi Mungu. Mimi nanikera sana swala kuomba kwa sababu tu ya ulemavu wako. Wengine wazima kabisa wanaomba, lakini wengine kwa sababu tu kapata mguu umeumia au ukafanya hivi au ukawa albino, basi anaona fursa ni kuomba. Hatuwezi kwa jamii hiyo. Hichi kitu kinanikwaza sana, hatuwezi kwa jamii hata kidogo. Hakuna hata sababu moja ya kufanya wewe uombe kwa sababu umeumbwa albino au umeumbwa una ulemavu wowote, haiwezekani. Jamii ya watu wenye kupenda kuombaomba ni jamii ya watu waliokosa ustaarabu. Wako watu ambao wana ulemavu mkubwa kuliko hata ualbino na wanafanya shughuli za kujipatia kipato. Kwa mimi kama nilivyoandika kwenye mitandao yangu, wito wangu ni kuwaomba wenzangu wasikubali kuwa wanyonge eti kwa sababu wewe ni albino. Never. Usikubali kuwa mnyonge kwa sababu wewe huoni vizuri. Never. Usikubali kuwa mnyonge kwa sababu wewe una ulemavu wa mguu au mkono. Never. Mtume Mwenyezi Mungu aliwaumba mitume ambao wana ulemavu, utakuwa wewe binadamu wa kawaida eh? Hiyo nadhani story ambayo mnaweza kuipata ni kwamba tuiombe serikali yetu nayo, na hili nalirudia rudia sana, hasa huko mikoani nikenda. Mimi ndugu zangu, Mungu amenijalia nimeisafiria dunia hii, na hili nazungumza kitu very serious. Hakuna continent ambayo sijawahi kufika, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Juzi nilikuwa namwambia balozi wa Burundi, nchi nne tu za Afrika ambazo sijawahi kwenda, mojawapo ni Burundi. Maanake utaangalia katika nchi 50 za Afrika, 54 sijaenda nchi nne tu. Maanake nimetembea si haba. Nchi pekee duniani, Bwana Bumbuli, nchi pekee duniani nikitembea barabarani au mtaani ambayo naweza nikaitwa au kudhihakiwa kwa ulemavu wangu wa ngozi ni Tanzania tu. Kwamba hapa Tanzania unaweza ukapita hivi mtaani mtu akaropoka tu au akakuta zeru zeru albino. Ni Tanzania peke yake. Nimetembea dunia hii naijua, alhamdulillah. Kuna kaustaarabu fulani hivi tumekakosa, aidha kwa kutokuwa na dini barabara au kwa kuendekeza mila potofu. Hili kidogo mimi linanikwaza, na alinikwazi kwa hivyo kuitwa, linachonikwaza waiwe Tanzania, nchi yangu mimi, my motherland. Yaani nikenda huko Burkina Faso nishakwenda. Hizo nchi ambazo mnaziona ndogo ndogo, Ouagadougou nilikwenda timu ya taifa, goli alofunga Erasto Nyoni mwaka 2007. Tuliwafunga kwa goli mwandishi, nilikuwa peke yangu 2007.
Na mwema, na wale wanaotazama Azam TV tuwatakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Tukutane Jumatano.